Kuruhusiwa, sote tumeruhusiwa, sio ibilisi tu. Tupo, sio nani? Sote viumbe tumuru, Allah katuachia uhuru. Tupo eh? Ukitaka kwenda kuzini sawa tu, ukitaka amestaki zini hiari yako mwenyewe. Tupo eh? Hakuna Allah haji kukuzuia. Allah ingetaka asingezini mtu, kwani akizima transformer tu fap, nani atazima? Atazini? Si mnafahamu kuzima transformer? Engewazimia tu wale jamaa wale transformer pap, umeme ikawa hakuna. Lakini katika watu ambao wana umeme mwingi hao, kwa siku waweza kwenda safari 10, 20, au sio? Maana yake karuhusu mwenyewe Allah, lakini karuhusu kwa maana ya kukuangalia. Ndio ile ibtilaa eh? Kwamba kayaleta haya kayaweka kututahini, katupa uhuru wenyewe mwenyewe, unalotaka chagua mwenyewe, imma shakira wa imma kafura. Kwa si ibilisi tu shekhi, tupo eh? We mwenyewe tutasema mimi nitaka nende huku, basi utakwenda. Nataka ila tu Allah kishasema kwamba imma shakira wa imma kafura inna a'tadna lilkafir. Ukiamua kafura tushaandaa sie kwa lilkafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Kwa hiyo kachagua akaeka malipo kwamba bwana, una hiari yako, ukienda huku sawa, mimi nakupa, tunakuachia nguvu, fanya. Ukienda huku sawa, lakini ukienda huku malipo ni haya, ukienda huku malipo ni haya, unachagua mwenyewe. Kwa hiyo karuhusiwa, hajaruhusiwa? Ipo ruksa eh? Lakini sio ile ruksa ridha, sio ruhusa ya nini? Ya kuridhia. Sio ruhusa ya nini? Ya kuridhia. Unamwambia mtoto wako usiende skuli. Usiende wapi? Nachagua mwenyewe hiari yako kwenda skuli. Kama utakwenda kwenda skuli, hutaki kwenda skuli, mimi sikuulizi. Na humuulizi kweli? Tayari. Alafu anajikalia hendi. Na wewe humuulizi kweli? Umeridhia? Akija nyumbani anauliza sahani yako, unaambia ile pale. Hujaridhia eh? Sheikh Hatibu upo. Lakini umempa uhuru eh? Lakini inaitwa sio rukhsa ridha, ni rukhsa ya sakti, kwamba sawa, fanya unavyotaka. Unamwambia jamaa, unamwambia wewe jifiche tu, jifiche, mimi nakuona, fanya unakotaka. Maana yake fanya, lakini mwisho wake ukaenda hivyo utakuja kuona mwenyewe. Ndio maana yake kwamba kitakachokukuta mimi kama mzazi wako usijelia na mimi, ndio maana yake. Kwa na Allah karuhusu, ukitaka kufuru, ukitaka shukuru sawa, ila ukikufuru usije ukalia na yeye. Wallahu a'lam.